Kwanza mimi nitoe credits kwa wachezaji wote wa Stars, lakini sana sana kwa Dickson Job. Jana tumemuona akicheza kama namba 2 na amecheza very super. Awali mtu unakuwa na mashaka, inakuaje, lakini unaona namna gani ambavyo amecheza. Mara nyingi nafasi ya namba 2 naizungumzia kwa sababu na uwezo nayo pia, Tobi anajua.
Naelewa Cesar Azpilicueta.
Mchezaji asiyekuwa namba yake akipangwa namba 2 ama namba 3 atafanya kazi moja ya kuzuia, hatofanya kazi ya kutengeneza mashambulizi kwa maana kupanda, kwa sababu anakuwa na uoga, nikipanda nitaacha shimo huku nyuma. Lakini kwa Dickson, pamoja na kwamba ni eneo jipya anacheza, lakini unamuona alikuwa anatengeneza mashambulizi na hata goli limekuja kutoka. Kwa hiyo credit ni kwa wale wachezaji ambao jana walicheza nafasi sio zao, lakini wamecheza very super pamoja na Dismas Novatus. Lakini tukija kwenye swali lako, Mzamiru ni yule yule. Mzamiru amekuwa na kiwango kisichomithilika kwa kipindi cha miaka 4 ya hivi karibuni. Amekuwa na kiwango bora sana na jana aliweza kumkalisha Khalid Aucho.
Wewe ndio unataka hayo. Wewe ndio unataka.
Bado.
Tarehe 16.
Wewe unasema wewe, na mimi nasema bado kwa maana tarehe 28.
Hujamalizia sana Bacca.
Yes, kwa Ibrahim Bacca anakwenda kucheza national team mechi ya maamuzi, lakini anazima vizuri. Kusema kweli ni kwamba amekuwa mchezaji ambaye namuona Cannavaro anakuja, namuona Yondani anakuja, namuona Pawasa ndani yake. Yaani naona watu wengi ndani ya Ibrahim Bacca, na niseme tu kama taifa tuna hazina kubwa sana. Kwanza ni bado ni kijana mdogo, alafu ni msikivu. Kuona anacheza anazima. Unajua Uganda ile forward line yao ni hatari sana, lakini ameweza kuizima akishirikiana na Mwamnyeto. Ni big up kubwa sana, inatupa matumaini ya kwamba tunakoelekea ni kuzuri.